Na mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika News Update. Jina langu ni Felista Masai. Baada ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kusema mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kuwa amepoteza sifa za kuendelea kuwa mbunge, mwanasiasa huyo ambaye anaendelea kuuguza majeraha ya risasi ughaibuni amesema atakwenda mahakamani kupinga uamuzi huo. Lissu akiwa Ubelgiji amesisitiza kuwa tangu aliposhambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 akiwa Area D jijini Dodoma Septemba 7 mwaka 2017 amekuwa akipata matibabu nje ya nchi. Amesema kwa hatua ya sasa atawasiliana na mwanasheria wake haraka iwezekanavyo ili kuona cha kufanya, lakini Septemba 7 mwaka huu kama ambavyo alikwisha kusema atarudi, na pia amesisitiza kuwa bado hajabadili maamuzi yake, atarudi, na alichokifanya Job Ndugai ni kukoleza mjadala tu. Jana Ijumaa ya Juni 28 mwaka 2019, Spika Ndugai aliliambia bunge hilo kuwa amemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumjulisha kuwa kiti cha ubunge wa Singida Mashariki kipo wazi. Amesema hatua hiyo inatokana na Lissu kutojaza taarifa za mali na madeni, na sababu ya pili ni kutotoa taarifa kwa spika mahali alipo. Mara baada ya kushambuliwa kwa risasi Septemba 7 mwaka 2017 jijini Dodoma, mwanasiasa huyo alipelekwa hospitali ya rufaa ya Dodoma na usiku wa siku hiyo akahamishiwa hospitali ya Nairobi nchini Kenya, ambapo alipatiwa matibabu hadi Januari 6 mwaka jana na kisha kuhamishiwa nchini Ubelgiji hadi leo. Na nukuu hapa alichokijibu Tundu Lissu: kuna siku nilisema hao wanaoitwa watu wasiojulikana waliotaka kuniua watajidhihirisha tu. Sasa maneno haya yametimia. Kwa maneno yake mwenyewe, Spika Ndugai alisema atakuja kuniangalia hospitalini Nairobi au kokote nitakakokuwa nimehamishiwa. Hakuja hospitalini Nairobi au Ubelgiji, lakini alikuwa anajua niko wapi kwa muda wote ambao nimekuwa nje ya bunge. Mwezi Machi mwaka jana, katibu wa bunge alimwandikia barua kaka yangu wakili Alute Mughwai kuhusu matibabu yangu. Barua hiyo ilinakiliwa kwangu nikiwa nimelazwa hospitalini na pia kwa Spika Ndugai. Kama katibu wa bunge alikuwa anajua niliko, spika wa bunge anawezaje kusema hajui niliko? Nimelipwa mshahara na posho za kibunge tangu Septemba 7 mpaka sasa. Mwaka mmoja na miezi 9, sijawahi kuhudhuria kikao hata kimoja au mkutano mmoja wa bunge katika kipindi hicho. Je, bunge na Spika Ndugai walikuwa wananilipa mshahara na posho za kibunge bila kufahamu nilipo na sababu gani nipo huko? Kweli? Nikiwa hospitalini Nairobi nilitembelewa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan aliyesema ametumwa na Rais Magufuli kuja kunijulia hali. Baada ya kuhamishiwa Ubelgiji nilitembelewa na balozi wa Tanzania Ubelgiji. Kama baada ya yote haya Spika Ndugai bado hajui niliko, basi ni shida kubwa. Lakini anachokisema Spika Ndugai sio cha ajabu. Hii ndio Tanzania Magufuli. Magufuli alimwambia Spika Ndugai atufukuze bungeni ili tushughulikiwe nje ya bunge. Huu ndio utekelezaji wa maagizo ya kidikteta Uchwara. Nitarudi nyumbani Septemba 7 kumkabili dikteta Uchwara. Mimi ni Mtanzania na ni Mtanganyika. Hakuna mwenye mamlaka ya kunivua Utanganyika na Utanzania wangu. Nitarudi nyumbani Septemba 7. Hayo ndio maneno aliyoandika aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu baada ya kauli ya spika wa bunge aliyoitoa jana jijini Dodoma wakati vikao vya bunge vikiahirishwa kwamba jimbo la Singida Mashariki liko wazi na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo amepoteza sifa. Endelea kufuatilia Global TV Online kwa updates mbalimbali, na pia kaa karibu zaidi na social networks zetu, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter tunatumia Global Habari.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.